Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allah minha. Qala Shaykh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain amin. Endelea darasa kitabu cha Bulughulmaram min Adillati al-Ahkam, kitabu cha Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullah alayhi. Tuko katika babu al-qasmi baina zawjat, mlango wa kigao baina wake, mtu akiwa na zaidi ya mke mmoja. Na tulisoma hadithi iliyopita ya Abi Huraira radhiallahu anhu ani Nabii sallam, inatokana na Mtume sallam, qala, amesema man kanat lahu imra'atani, yule ambaye mwenye wake wawili, famala ila ihdahuma, akapondoka kuelemea upande mmoja tu, jaa yawm alqiyamah wa shiquhu mailu, atakuja siku ya kiyama na upande wake mmoja kama iliondoka hivi, kuja upande upande. Watu wote waliokuwa kwenye arasati ya kiyama katika ule ukumbi watajua huyu ndio yule tuliambiwa kielemea upande mmoja tu, mke mmoja ndio anampenda mmoja, anamfanya kama namna taka wewe. Sasa nakuja hizi hadithi hizi, anasema leo aliqamatu inda albikri wa sayyid, kule kukaa mtu akiwa mke mpya sasa wa bikra au sayyibu au mke mkuu, yani mwanamke ambaye hana bikra ndio sayyib. Wa an Anas, natokana bwana Anas radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu ameniradhi, qala, amesema min sunnati, katika sunna, idha tazawaja ar-rajulu bikra ala sayyibi, mwanamume akimuoa mwanamke bikra juu ya mke wake aliye sayyib, aqama indaha sab'an, atakaa naye yule mke mpya yule bikra yule siku saba, thumma qasam, kisha tagawa zamu. Wa idha tazawaja sayyiba, akimuoa mke mkuu shaondoka na bikra yake huyo, aqama indaha thalathan, atakaa kwake huyo siku tatu, thumma qasam, kisha tagawa siku. Wale wanaongeza ongeza wake wasikilize vizuri. Muttafaqun alayhi, kwa na Bukhari na Muslim rahmatullah alayhim. Yuridu min sunnati, anakusudia huyu bwana Anas, Mwenyezi Mungu amwie radhi, katika sunna anakusudia nini? Annabii yuridu min sunnati nabii sallam, min sunna maana sunna ya Mtume sallam, akifanya hivyo falahu hukmu rafi, hadithi na hukumu ya rafi, hadithi marfu maana. Walidha, kwa sababu hiyo, qala Abu Qalaba au Abu Qilaba riwayatan Anas, walau shi'tu la qultu, na leo nitaka ningesema. Huyu Abu Qilaba anasema inna Anasan, kwamba hakika Anas radhiallahu anhu rafahu ila nabii sallam, amerufaisha hadithi kwa Mtume sallam, yuridu, anakusudia, fatakunu riwayatu bil maana, hii riwaya inakuja kwa maana, idh maana min sunna, kwani maana katika min sunna huwa rafu, ni kule kurufaishwa. Illa annahu ra'a al-muhafadhata an qawli Anas aula, ameona kwamba kuihifadhi kauli ya bwana Anas ni bora. Tayib, wal hadith, hii hadithi dalilu ni dalili Ala ithari jadida, juu ya kumfadhilisha mwanamke mpya, liman kanat indahu zawjatun, kwa yule ambaye alikuwa anaye mke. Unafahamu? Unaye mke kisha ukamwoa mwanamke bikra, umfadhilishe huyu mpya kwanza, umpe siku zake 7 ikiwa ni bikra. Kwa sayyib umpe siku zake 3, kisha tena ukimaliza hizi siku za yule bikra au sayyib utagawa. Sawa? Unaona kuna watu mkodoa macho wanasikiza uzuri sana, ndio wanaonyesha sijui wanataka kufanya jambo. Haya. Waqala Ibn Abd al-Barri, Ibn Abd al-Barri rahmatullah alayhi amesema jumhurul ulama, jumhuri ya wanazuoni rahmatullah alayhim, ala anna dhalika haqqun lilmar'ati, kwamba hiyo ni haki ya mwanamke bisababi zafafi, sababu ya siku hiyo kukusanyika na mumewe. Ufahamu? Kukaa na mumewe, sawaun akanat indahu zawjatun am la, sawa sawa yule bwana anayeoa siku hiyo kamuoa huyo mwanamke kwamba anaye mke au hana mke. Ili kusema kwamba akiwa na mke katika matni tunasoma, huyu anasema sawa, ukiwa kuna mke huyu jamaa anayeoa au hana mke, wala mkaoa mwanamke mpya ikiwa bikra ampe siku 7. Sasa pale alipoa alikuwa na mke nyuma au hana, huyu madam ni bikra ampe siku zake 7, sawa. Ikiwa ni sayyib ampe siku zake 3. Tupo? Naam. Wakhtara an-Nawawi, na Imam Nawawi pia amekhtari haya katika sherehe ya Sahih Muslim. Lakini alhadith, hii hadithi tunasoma hii, dalla, imejulisha ala annahu fi man kanat indahu zawjatun, kwa yule ambaye alikuwa yeye ana mke ndo afanye hivi, maana akiongeza mke wa pili, sawa. Ina maana ikiwa hana mke naona kama hukumu itabadilika, lakini haya tunasoma Ibn Abdul Barr anasema jumhuru ulama anna dhalika haqqun lilmar'ati bisababi zafaf sawa akanat indahu zawjatun am la, sawa sawa na mke au hana mke, maadamu kaoa mke mpya, ikiwa ni bikra akae naye siku 7, ikiwa ni sayyib akae naye siku 3, sawa, kwa ajili apate kuzoeana naye, apate kuzoeana naye, sio wale ambao yuko katika vichwa vya watu wale. Kuna watu yapo mambo yao vichwani, siku 7 ndio atakuwa afanya siku 7 masala mbali na mambo mengine, lakini apate kuzoeana naye, nafahamu yule bikra kwa mtoto mdogo yule sana, kwa siku 7 kiasi cha kumfanya azoeleke, mchana usiku jioni kwa pamoja naye mwenyewe, nafurahi naye, kula pamoja, mazungumzo mazungumzo na kuteza teza. Wakad dhahaba ila tafrikati baina bikri wa thibi, wamekwenda katika kufarikisha baina bikra na thib, bima dhakara aljumhur, kwa yale walioyataja hawa jumhur ulama. Fadhahiru alhadith annahu wajibun, dhahiri hadithi kwamba ni wajibu, wa annahu haqu lizawjati jadida, na kwamba hii ni haki kwa mke aliyokuwa mpya, ni wajibu kufanya hivyo. Wa fil kulli khilaf, yote hayo na khilaf, lam yakun alayhi dalilu yuqawimu alahadith, hakuna inasimamisha hadithi ikalisimamisha dalili ikawa sasa inakwenda kutaka kupingana na hii hadithi. Dalili hawana dalili watu, sina dalili zote sasa hivi hivi. Wakad dhahaba ila tafriqati baina al-bikri wa sayyid bima dhakara jumhur, katika kule kufarikisha. Fadhairu hadith annahu wajib, yani kufarikisha huku wamekusudia vipi yani? Wakad dhahaba ila tafriqati baina al-bikri wa sayyid, kufarikisha baina aliye bikra na aliye sayyid, bima dhakara jumhur, halo taja jumhur, yani jumhuri simetaja hapa nyuma, ana dhalika haqqu lilmar'ati bisababi zafafi, sawa sawa akanat indahu zawjatun am la. واختار النووي شرح السبب، anasema lakini hadithi dalla ala annahu fi man kanat indahu zawja, mfano ndio taja jumhur. Haya, والمراد بالإيثار في البقاء عندها ما كان متعارفا حال الخطاب، والظاهر أن الإيثار يكون بالمبيت.
Lithari fi bakai indaha ma kana mutaarifa, kile ambacho kitapelekea kuweza kutambuana, mfano hala khitab, katika hali ya khitabu kusemeshana. Wadhahiru, lakini dhahiri anna al-ithara yakunu bilmabit, hiyo almurad bilithari fi albakai indaha ma kana mutaarifan hala alkhitab. Isifahamu nini hapo kusudiwa. Wadhahiri anasema inakuwa dhahiri anna al-ithara yakunu bilmabit, ile kufadhilisha inakuwa kule kukaa kulala usiku, kule kupita usiku. Walqailula, na qailula mchana ile, la istighraqi saati laili, sio kwamba usiku wote, wanahari, na mchana wote, inda kukaa kwake yule mwanamke, kama qala jamaa, kama sema jamaa. Hata qala Ibn Daqiq al-Eid, mpaka amefikia kusema huyu mwanachuoni Ibn Daqiq al-Eid rahmatullah alayhi, innahu afrata ba'd fuqaha, baada mafuqaha wamechupa mpaka, hata jaala muqamahu inda, kwamba kule kukaa kule mwanamke ambaye kaolewa yule udhran, kwamba ni udhuru fi isqati aljumaa, kupomosha Jumaa. Unaona Jumaa pia haijalazimikia jamaa aloa mke mpya, mfahamu, akae ndani na nafungato tu basi, asiende kuswali Jumaa, hakuna kitu hicho. Au amechupa mpaka wanasema hivi. Sasa sema watajibu almuwalatu fi sabi, ni wajibu kufuatanisha zile siku saba. Umeoa mwanamke bikra, siku saba zile zifuatane. Alhamisi leo usiku ndo unaanza, ndio asli ile. Jumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, kuamkia Alhamisi usiku umemaliza, zifuatane hizi. Ukija kukatisha, sikiliza maneno, watajibu almuwalatu fi sabi, ni wajibu kuzifuatanisha hizi siku saba. Wa thalath, na zile siku tatu pia ni wajibu kuzifuatanisha zile. Walau farraqa, law alifarikisha, wajaba alistinafu, atambua ni wajibu arudishe upya. Wala farqa baina alhurrati wal ama, wala hakuna tofauti baina akioa muungwana au akioa kijakazi. Sasa anasema falau tazawaja ukhra fi muddati sabi, katika ile siku saba ile maana kaongeza mke mwingine jamaa, mafahamu eh? Na watu bwana wamechangamka kweli kweli, watu wacha sisi tu na wana watu sijui wamo humo. Falau tazawaja ukhra fi muddati sabi, la alimuongeza akawa mke mwingine katika ule muda siku saba ule, kaongeza mke, hajamaliza siku saba, siku ya tatu ya nne kaongeza mke mwingine, au thalathi, au zile siku tatu. Tena hii kali, siku zile kamua mke sasa siku tatu, siku ya kwanza pili kaongeza mke. Fadhahiri, ilo dhahiri annahu yutimu dhalika, atamtimizia yule wa mwanzo zaidi, sawa eh? Liannahu qad sara mustahiqan laha, kwa sababu yeye amekuwa mwenye kustahiki yule wa mwanzo, amalizie nguo zake siku saba ikiwa ni bikra, na ikiwa saiba amalizie siku zake tatu, kisha tena yule mwingine aliingia kati na yeye atakwenda kwenye siku zake. Tumefahamiana? Hadithi Babu Shab. Fiqhul hadith, hadithi hii inatufahamisha itharu jadidati man kanat indahu zawjatu au akthar, kumfadhilisha mke mpya kwa ambaye kwake ana mke mmoja au ana mke zaidi ya mmoja, wala mkaongeza mke mwingine mpya amfadhilishe kwanza, sawa eh? An yaqsima libikri sab'at ayami mutawali, amgawie yule bikra siku saba zilizofuatana, kabla an yarja linisai, kabla yarudi kwa wale wake zake alikuwa nao mwanzo. Waqala jumhur, jumhur imesema dhalika haqqu likulli imra'atin bisababi safar, ni haki ya kila mmoja kwa sababu ya zafafu. Neno hili azafafu nimetizama imefanya kumtoka leo ndani wake sawa sawa. Zafafu maana yake kuwa pamoja yule mume na mke kwa ajili ya kukutana siku ile ya kuoana naye, sawa kanat indahu zawjatun am la, sawa ikiwa yule bwana anayeoa siku hiyo anaye mke mwingine au hana, lakini ampe haki yake yule mpya aliyomoa, kwa bikra saba, ikiwa thaib siku tatu.
Pia anasema ayaksima li thayyibi thalathata ayyam mutawalia, namgawie yule thayyib mke mkuu siku tatu zilizofuatana. Wa huwa qawlu jumhur, na pia ni kauli ya jumhur. Waqala al-kufiyuna, maulama wa kufiyuna wa mji wa Kufa katika miji ya Iraq, anasema al-bikru wa thayyibu sawa'un fi thalathi. Anasema bikra na thayyib wote sawa sawa katika siku tatu. Wal hadithu hujjatun alayhim, kauli yao hii hadithi ni hujja juu yao, dhidi yao, maana yake wanakwenda kinyume na hadithi yao. Mafuqaha wa kishafia wa mji wa Kufa, kuna ukisoma nao kuna kauli za watu wa mji wa Kufiyuna na kuna wengine Basariyuna, wote ni mji wa Iraq hao, tofauti wana khilafu hao ukisoma nao. Sasa na hapa katika fiqh wameingia. Alafu kuna kauli nyingine za Khurasaniyuna katika miji ya Irani, mafuqaha wa kishafia wako wengi. Naam, huku tumesoma kwamba huyu Ibn Daqiq al-Eid amesema nini? Ibn Daqiq al-Eid,
Ibn Daqiqi,
naam,
Ibn Daqiqi al-Abdi, sio al-Eid,
kuna kauli ya Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq al-Eid
annahu afrata ba'd.
wakala Ibn Abdul Barr. Alafu kuna nyingine
أنه أفرط بعض الفقهاء.
wanasema qalahu jamaatun hata qala Ibn Daqiq al-Eid innahu afrata ba'd al-fuqaha. Hapa imesema hivi, lakini huku mbona amesema kama kinyume kwenye ibana. Anasema wakad khalafa jama'atun min ash-shafi'iyya wa ghayrihim, wamemkhalifu nani? Ibn Daqiq al-Eid, sawa, fi mas'alati adami al-khuruji lijumati, katika masala ya kutoka, ndio sasa yako sasa kukosekana kutoka kwenda kwenye Jumaa. Faajabu lahu tarkuha, wao wamemjibu kwamba inawezekana kutoka. Maana Ibn Daqiq al-Eid peke yake anasema haiwezekani bwana, awache Jumaa. Mfahamu? Hao wanasema hata ndio faajabu lahu tarkuha, au faajabu lahu tarkuha, kwamba jamaa ana uwezo kuacha Jumaa kwa ajili ya kuongeza mke mpya huyo. Huku wamesema ndani ya Subulu Salam kwamba hatta qala Ibn Daqiq al-Eid innahu afrata ba'd al-fuqaha hatta ja'ala muqamahu inda udhran fi isqat al-jum'a. Mfahamu kama kwamba hajakubali huyu kwamba asende kuswali Jumaa ndio ni udhuru akae na huyu mke mpya. Yeye huyu Ibn Daqiq al-Eid hajakubali. Sawa? Huyu mwanachuoni mkubwa ana kitabu chake kinaitwa Ihkamul Ahkami. Kitabu hicho kimekaa Bulugh Maram hivi hadithi zake kama zimefululiza kufululiza. Ihkamul Ahkam, alafu ina sheria yake pia. Haya. Kwa hiyo hadithi imekwisha hapo. Haya. Wa Ummi Salama, hadithi anasema thalathatu ayami au sab'atu li zawjati jadida, siku tatu au siku saba kwa mke aliyekuwa mpya. Wa an Ummi Salamata, natokana na Ummu Salama radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, anna nabia sallallahu alaihi wasallam, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, lama tazawajaha, zama alipomuoa yeye, yani mtume kumuoa huyu Ummu Salama radhiyallahu anha, Mtume salama alipomuoa Ummu Salama, akama indaha thalathan, alikaa kwake siku tatu. Maalum kwamba mtume hajamuoa mke bikra isipokuwa mwana Aisha tu basi, Kwa hivyo akitajwa mke mwingine tena sijui mtu akauliza alikuwa bikra, mbona mtaja siku tatu? Itakuwa mtu ni kajingikiwa kwamba mtume kwamba kaoa mke mmoja tu bikra, naye ni Mwanaisha. Sasa ukija kuuliza mke mwingine, je, huyu kalikuwa kama bikra mbona kamba siku tatu? Itakuwa inaonyesha wewe hujui kabisa hali za hawa wake wa mtume sana namna alipooa. Kwa hivyo lamma tazawaja aqama indaha thalathan, alikaa kwake siku tatu. Waqala, akasema innahu laysa biki ala ahliki hawanun, akasema Mtume salama laysa biki ala ahliki hawanun, yani anakusudia yeye mwenyewe nafsi, hakuna kwa mume wako manake, yani nafsahu sana sana, anakusudia ahliki, so watu wake yule mwanamke Umu Salama, yani laysa ala Mtume sana kazungusha maneno, ambia laysa biki ala ahliki hawanun, hakuna haikuwa manake, yani nafsahu sawa sawa, haikuwa kwa mumeo manake hawanun, yani sukutu fil manzila, kushuka katika daraja ndo hawanun, mfahamu eh? Haikuwa kwa mumeo kwa ajili yako kushuka daraja. Nitakuja kueleza. Laisa biki, haikuwa kwako wewe, ala ahliki, juu ya huyu mumeo, hawanun, maki kama hawanun, utwevu, udhalilifu, kushuka daraja. Inshiti, maana nini? Hayo yanakuja mbele, maana ndio anambia inshiti, ukitaka sabatu laka, nitakufanyia siku saba, lakini yule sayyib sawa. Inshiti, ukitaka sabatu, nitakufanyia siku saba, nitakaa kwako. Wa in sabatu laki, inshiti ukitaka sabatu laki, nitakufanyia siku saba. Wa in sabatu laki, nikufanyia siku saba, sabatu linisai, itarudi dori hilo sasa kwa kila mke, na siku saba ipite. Je, utakubali? Sasa na wake wengi wale, sijui walikuwa walipomoa huyu, sijui wako ngapi, shawatangulia. Kama wako wanne, yeye kaingia watano, saba mara nne, zipite siku 28 ndio aje kurudi kwake tena. Umefahamu? Rawahu Muslimun, hadithi hii kaipokea Muslim. An Ummi Salama, ndio Ummi Salama radhiallahu anha, anna Rasulullah sallam lamma tazawaja, zama alipomuoa, aqama indaha thalathan, alikaa kwake siku tatu. Waqala innahu, akamwambia hakika hali na shani, laisa biki ala ahliki hawanun, yani laisa biki, haikuwa kwako wewe, ala ahliki, juu ya mume, yuridu nafsahu, hapa anakusudia nafsi yake mwenyewe Mtume, ahliki maana yake mumeo, mfahamu eh? Hawanun inshiti sabatu lak, ukuwa na udhalifu, yani inshiti ukitaka, sabatu laki, nitakufanyia siku saba, ay atmamtu indaki saban, takutimizia siku saba. Wa in sabatu laki, nikufanyia siku saba, sabatu linisai. Wasala fi riwayati inshiti sallastu thumma durtu, kitaka nitakufanyia siku tatu, kisha durtu, nitazunguka sasa wale wake zangu wengine walibakia, tafanya zamu eh? Qalat thalith, ambia fanya hizo siku tatu bwana, ili nipate haki yangu siku tatu, kisha tena ingia katika kupiga dori. Wa fi riwaya, katika riwaya dakhala alaiha, ameingia kwa huyu mkewe Umu Salama radhiallahu anha. Walamma arada an yakhruja, alipotaka kutoka Mtume sallam, akhadhat bi thawbihi, Umu Salama akamshika nguo Mtume sallam. Waqala Rasulullah sallam, Mtume sallam akasema inshiti zidtu laki, ukitaka nitakuongezea siku tatu, nitakuongezea zaidi hizo siku tatu. Wa hasabtuki inshiti zidtu laki, ukitaka nitakuzidishia. Wa hasabtuki lilbikri saba saba, na nitakuhesabia wewe kwa ile kwa bikra siku saba, walithaibi thalatha, na siku tatu kwa ile kwa thaibi. Ukitaka chagua katika hizo, nitakufanyia kama mume wa bikra vile siku saba au siku tatu, thaibi na ndio ulipo wewe. Kwa hivyo akachagua siku tatu.
Dalla ma taqaddama ala istiqaqi albikri wa thaybi lima dhukira min aladali. Pia hii hadithi hii pia imejulisha kwa waliotangulia kwamba kuthibiti kwa bikra na thaybi kila moja kwa zile siku idadi iliyotajwa, kwamba bikra ana siku 7 na thaybi ana siku 3. Wadallat alahadithu, na zimejulisha hadithi ala annahu idha ta'adda zawju, akipituka mume almuddata almuqaddara, muda uliokadiriwa, biridha almar'ati, kwa ridhaa ya mwanamke, sakata hakuha min alithari, haki yake itakuwa imepomoka kutokana na kule kufadhilisha mwenyewe. Wajaba alayhi alqada'u lidhalika, na mume itamwajibikia alipe muda huo kwa kumuongezea yule mke yule zile siku 4 zile, alikuwa siku 3, kamuongezea siku 4 zaidi. Sasa atakwenda kuzilipa huko, zikilipwa atakuwa ananyimwa haki yake yule mwanamke. Kile ikifika dori yake zamu moja inakwenda kwa mtu mwingine, kile ikifika dori yake zamu kapotezea watu haki zao. Sijui tuko pamoja? Kama mtu tena hapa yuko atamtafuta mwenzio amwelekeze. Tayib. Wa amma idha kana bighairi ridaha, ama jamaa kuongeza tu lakini sio kwa ridhaa yake yule mwanamke, fahaquha thabitun, haki yake itakuwa ipo imethibiti. Wa huwa mafhumu qawli sallallahu alayhi wasallam, in shitu, kitaka mume kajiongezea tu mwenyewe tu, unafahamu, atakuwa ameasi kuwakosesha wale haki zao. Wa maana qawlihi laysa biki ala ahliki hawanun, annahu la yalhaquki minna hawanu, haikupati wewe kutoka kwetu hawanu, dhalilifu. Unafahamu eh? Haikupati, laysa biki. Wala nudhi'u mimma tastahiqinahu shay'an, wala hatuwezi kupoteza kwa kile ambacho unastahili kupata. Muda wako siku 3, tutakaa hapa siku 3. Anasema naye mke alikuwa sayyid, sawa? Bal ta'khudhinahu kamilan, bali utachukua siku zako muda wako kamil. Thumma a'lamaha anna ilayha al-ikhtiyar baina thalathin bila qada'in wa baina sab'in wa yuqda wa yaqdi nisahu, kisha akamjulisha kwamba ana khiari baina kuchukua siku 3 bila kulipwa, kwa sababu ndo haki yake siku 3 zile, mfano wa baina sabi, na baina kusema mimi nataka siku 7, mtu wa Mwenyezi Mungu amekupata wewe, nataka nikae na wewe siku 7. Umefahamu? Wayakdhi nisau, alafu angekubali kuchukua siku 7 ingebidi zilipwe kwa wake wale wengine, siku zile ziongezwe zile, fahamu? Kwa sababu kachukua haki za watu pale. Wa fi ndani hadithi husni mulatafati al-ahli, uzuri wa kufanyana upole na mtu na mkewe, wa ibanati ma yajibu lahum, na kudhihirisha ambayo ilikuwa ni wajibu kwao, wa ma la yajibu, na ambayo si wajibu, wa takhyir lahum, na kuwakhiarisha, kumpa khiari mtu achague, kama Mtume sallam alipomkhiarisha mkewe Ummu Salama radhiallahu anha, sawa. Wa takhyir lahum fima huwa lahum, kwa kile ambacho wao wana uwezo kukhiari, kukhtari, kuchagua hili au hili. Wale waliofanya mambo kama hayo. Fiqh alhadith, hii fiqh alhadith anasema anna lisaybi idha tazawwajat mutazawwija lahu nisa, akiolewa na mume ambaye ana wake thalathat ayyam, ana thalathat ayyam, na siku 3. Qad madha hadha fi alladhi qabla, imepita haya kabla hadithi. Jawazu takhyiri rajuli imra'atahu, inajuzu mwanamume kumkhiarisha mkewe athayiba, alikuwa sayyib, baina an yazidaha ala thalathi arba'an au la, baina kumzidishia zaidi ya siku zake 3, akamzidishia siku 4, au akasema baki vile vile na siku zake 3. Anna sayyiba, pia kwamba sayyib yule idha uqima inda thalathi, akikaliwa kwake kwa muda siku 3, fa innahu yudaru ala baqiyati nisaa bila qada'i ala ziyada, patazungukiwa kwa wale wake waliobakia bila kulipwa kwa njia kuzidishwa, manake ala ziada. Naam.
Allati istahaqatha sayyib, ambazo hizo siku tatu hizo kama stahiki yule mke sayyib. Bikhilafi ma law idha amda indaha saba, kinyume yule mume akimpitishia yule siku saba, fa innahu yaqdi hadha ziyada, atalipa hizi siku nne hizi. Fayabitu inda kulli wahidatin minhunna sab'at ayyam. Unasikia ya malipo yenyewe ya kulipa, atalipa kwa kila mmoja katika wake wale siku saba. Unasikia? Naam, atalipa bwana. Fayabitu inda kulli wahidatin minhunna sab'ata ayyam, atakaa kila mmoja katika wale wake waliokuwa wameolewa mwanzo wale ambao kaingia kwa mke mpya. Huyu jamaa alikuwa akai kwake siku tatu tu, lakini akakaa siku saba. Mambo yale yako tatu ndio haki zake huyo mke mpya ambaye ni sayyid. Kikaa tatu hakuna malipo kwa wengine. Ukiongeza nne ukakaa siku saba, utamlipa kila mmoja katika waliotangulia katika wake zako siku saba. Sasa huyu mwanamke huyu lazima atambulishwe, huyu mpya huyu atambulishwe ajue haya. Sasa wakati mwingine mume anafanya mwenyewe tu kwa kichwa chake tu basi. Bikhilafi ma law bata thalathan faqat, kinyume leo ikaa siku tatu tu, fa innahu yaqdi inda kulli wahidatin laylatan wahidatan faqat, analipa kwa kila mmoja usiku wake mmoja tu basi, lipa usiku mmoja mmoja. Akimaliza ngwe mtu anaweza akakaa, alafu kumaliza ngwe maana wake wanne kazunguka, anaweza akakaa tu wiki moja nzima asende kokote, unafahamu? Akitaka alafu akaanza zamu tena. Haya mambo tutakuja kuzungumza baadaye, kuna mambo mizunguko hii, unafahamu? Na hii masala kuingia kwenye zamu ambayo sio ya mwenye zamu, kaingia pengine kwa dharura au kaingia kwa haja. Kuna kitu kinaitwa haja, kuna kitu dharura. Haya mambo muhimu sana. Hapa wapo watu wanamke zaidi ya mmoja, wapo, unaweza kuwataja, wasikilize vizuri sana sasa hivi. Haya, wa hadha maana qawlihi wa in shita sallastu thumma durtu, kitaka tafanya siku tatu kisha tazunguka. Wa qawluhu in sabbatu laki sabbatu linisai, walidhalika fa inna Umma Salama ikhtarat thalatha. Alichagua siku tatu bwana, anaona ndio sijui alikuwa ngapi ya akhi. Ile sera ile ukisoma Nuru Khulasa lakini ile inakujulisha samle Mtume mwanzo kamuoa nani, baada ya kufa na Khadija kamuoa Sauda, kisha kamuoa nani, Sayyidatina Aisha, kisha tena alifuatia pale sijui nani, sijui Zainab binti Jahsh. Kuna Khulasa Nuru, lakini ukitazama ile itakwambia kila mwaka utamjua ukamwongeza mke gani. Basi huyu fa inna Umma Salama ikhtarati thalatha, alichagua siku tatu, lianna dhalika yakun afdal laha, kwa sababu inakuwa ni bora kwake. Watahdha bidhalika biiddati layalin akthara idha ma husibat alayam. Bayanu husni mulatafatihi sallallahu alaihi wasallam li zawjatihi. Bi hadithi inajulisha uzuri wa upole wake Mtume sallam na wake zake. Istihbabu bayani takhyiri lilmar'i in kana lahu khiyar. Kuna inapendekezwa kubainisha kukhiyarisha kwa mtu in kana lahu khiyar, kwa yule mtu ana khiyari. Kwa kuna pahala pana khiyari na mtu anaweza kuchagua, mpe khiyari achague. Kuna hivi na hivi, je, wewe unataka ipi? Kama hivyo alivyomkhiyarisha Mtume Umu Salama, Kichukua siku tatu basi maliza siku tatu kisha tazunguka kama kawaida moja moja za watu. Kichukua siku saba, itabidi nikitoka kwako kila mmoja atachukua siku saba. Sawa? Bayanu ma lilmar'i alayhi min al-ahkam, kubainisha yale ambayo ni haki yake mtu, wa alayhi na yale juu yake almlazimu min al-ahkam, katika hukumu.
Sasa anasema faidatun, hii ni faida hii muhimu kujua. Haka Sheikh Abu Ishaq Ash-Shirazi fi al-Muhadhab, kitabu kinaitwa Al-Muhadhab ndani ya madhhabi yetu ya Imam Shafi. Kitabu hicho al-Imam Nawawi kakitia sherehe inaitwa Al-Majmu'. Kitabu hichi ni kitabu kikubwa. Sasa huyu Abu Ishaq Ash-Shirazi rahmatullah alayhi anasema haka Sheikh Abu Ishaq Ash-Shirazi rahmatullah alayhi fi al-Muhadhab wajhain, wajhi mbili lihadhihi al-hala, kwa hali hii, wa annahu in aqama maha sab'an bikhtiyariha, huyu jamaa mume alioa mke mpya lakini alikuwa ni sayyid, akakaa naye bikhtiyariha, kwa sababu mwanamke kachagua akae siku saba. Kana alhukmu ma madha, hukumu yake imepita hivi iliyopita ndani ya hadithi, atakaa siku saba saba kwa kila mke alikuwa baada yake yule, kama tulivyozungumza hapa, atakaa baada ya yule, tuseme jamaa na mke mmoja, kisha kaongeza pili, yule wa pili alikuwa sayyid, akamwambia haya vipi? Akamwambia kama kumwambia Mtume sana, kumwambia Umu Salama radhiallahu anha, ukitaka nitakaa kwako siku tatu, ukitaka nitakaa siku saba. Yule mke akamwambia nataka ukae siku saba. Mfahamu eh? Anasema akichagua hivyo, anasema kana alhukmu ma madha, hukumu yake itakuwa kama hivyo ilivyopita kwenye hadithi tulivyosoma, kwamba ikimalizika nguo yake huyu mwanamke mpya huyu ambaye alikuwa akaliwa kwake siku tatu lakini amekhtari siku saba, ikimalizika nguo yake siku saba, huyu jamaa atakwenda kule mke wake mwingine wa mwanzo, atakaa kwake naye siku saba. Hukumu yake ndio kama ilivyopita kwenye hadithi, sawa? Wa annahu, akasema na vile vile yarjiu fayusabbihu, jamaa atarudi atafanya siku saba, likulli wahidatin min nisai, kila mmoja katika wale wake zake, albaqina, waliobakia. Mimi sema mke mmoja tu, kama na wawili watatu wote atafanya siku saba saba, sawa? Ama in baqiya maha duna ikhtiyariha, jamaa akikaa pamoja na yule mke wake mpya sayyid, lakini sio chaguo lake yule mwanamke kumwambia kwamba kaa siku saba, jamaa kalishia mwenyewe tu yule mume siku saba, Una huyu siku tatu haiwezekani kukaa naye, nikaa naye siku saba ndio itakuwa nimekaa vizuri mimi, sawa? Fungato itakuwa limekamilika. Ama in baqiya maha duna ikhtiyariha, ama akikaa naye bila chaguo lake yule mwanamke, fa innahu yaqdi anil arba'ati azaidati faqat, atazidisha, atalipa zile siku nne tu basi. Hii ndiyo waji mbili aliyotaja huyu Abu Ishaq Shirazi ndani ya kitabu cha Muhadhab. Yaani atalipa zile siku nne zile, kwa kila mmoja atapewa siku nne nne baada ya kulipa siku saba saba, kwa sababu hizi hajachagua mwenyewe yule mwanamke kwa hiari yake. Umefahamiana? Kamalize hapo. Wallahu wa rasuluhu alam. Na mimi nitasitabu hapo. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Mbele kuna jawazu tawafi ala nisai fi lailatin wahidatin, wa inajuzu ndani ya usiku. Nimerusha hapana.